Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, sanaa lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ma'ashara alhadirin, اليوم في لقائنا مع باب في الدلالة على الخير والدعاء إلى هدى أو ضلالة. Leo katika darsa yetu na mwendelezo wa kitabu ya Riyadhus Salihin katika somo letu la hadithi, ni tumefikia mlango ambao unaeleza namna gani Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kujulisha watu mambo ya khairi na kuombea watu, kadhalika kuelekeza watu katika mambo ya khairi na kuwaondoa katika yale mambo ya upotevu. Sahibu alkitab awrada ayatin min alquran. Qala Allah ta'ala ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri. Kadhalika yaqulu Allah ta'ala wataawanu 'ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaqulu Allah ta'ala waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, Mwenyezi Mungu asema na kuwepo miongoni mwenu watu ambao kwamba watakuwa wanasimama na kazi ya kulingania watu katika khairi na kuamrisha watu mema na kukataza kadhalika mabaya. Alhadith alawwal min hadha albab, hadithi ya kwanza, hadithi ya Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kudulisha watu na kuwafahamisha watu na kuwaongoza watu katika mambo ya khairi, basi yeye atapata malipo sawa sawa na yule ambaye kwamba atafanya jambo kama lile. Alhadithu thani, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man daa ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an wa man daa ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'an. Nasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuwaita watu na kuwalingania katika mambo ya khairi, basi na yeye atapata mfano wa yale malipo na thawabu atakaozipata wao. Kadhalika kinyume chake, mwenye kuwaongoza watu na kuwalingania watu katika mambo ya shari, vile vile atabeba madhambi yao wale watu wanaoyafanya, bila wao vile vile kupunguziwa katika yale madhambi yao kitu chochote. Alhadithu thalith, katika hadithi ya tatu kwenye mlango huu, hadithi ya Abil Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala يوم خيبر لأعطين الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجون أن يعطاها فقال أين علي بن أبي طالب؟ فقيل يا رسول الله هو يشتكي عينيه. قال فأرسلوا إليه. فأتي به فبصق رسول الله في عينيه ودعا له فبرئ حتى كأن لم يكن به وجع فأعطاه الراية. فقال علي رضي الله عنه يا رسول الله أقاتلهم حتى يكونوا مثلنا. فقال انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Hadithi hii inaelezea kisa kirefu cha siku ya Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kwamba atampatia mtu bendera ya Uislamu ambaye mtu huyo atakuwa ndio mkombozi wa miji ya Kiislamu ambaye wampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi masahaba jambo hili likawatia hamasa kwamba kila mmoja anataraji na kutamani kwamba awe ni yeye. Wakalala usiku ule wakitarajia mtume atamtangaza mtu kama huyo, mpaka siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza uko wapi Ali bin Abi Talib? Akaambiwa kwamba Ali ni mgonjwa. Akaitishwa. Alipokuja Ali alikuwa anaumwa na macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate na kumpuliza katika macho yake, macho haya yakapoa na ikawa dawa kama kwamba Ali hakuwahi kuumwa na ugonjwa kama ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ile bendera, akampa ule uongozi. Ali radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niende nikawapige vita. Bal Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwamba nenda uwalinganie katika Uislamu kwanza. Leo Mwenyezi Mungu atawaongoza au atamuongoza mtu mmoja kwako ni bora zaidi kuliko hata kwenda kuwapiga vita na kuwamaliza.
Hadithi hii inatupa ufahamu na ya kwamba kazi ya da'wa na kulingania watu katika mambo ya kheri ni kazi muhimu na ni bora zaidi kuliko mengine. Hadith nyingine ni hadithi Anas anna fatan min aslama qala ya Rasulullah inni uridu alghazwa wa laysa ma'i ma atajahazu bihi. Hadithi Anas asema kwamba kulikuwa na kijana anataka kwenda katika vita, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, mimi niko tayari kushiriki katika vita, kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mimi sina maandalizi, sina vifaa, sina farasi, sina upanga, vitu kama hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza, akamwambia nenda kwa bwana mmoja ambaye kwamba yeye alikuwa ashaazimia na amejipanga kuenda katika jihad, lakini amekuwa mgonjwa hataweza tena. Akaenda kwa yule bwana akamwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yokutolea salamu, kisha akwambia kwamba nipe yale maandalizi yako, mimi niende nikafanye ile kazi badali yako. Huyu bwana akamwambia mke wake, mpe kila kitu, wala tahbisina minhu shay'an fayubarika laki fihi. Akamwambia mpatie vitu vyote vile ambavyo kwamba mimi nilikuwa nimejiandaa katika jihad, wala usibakishe kitu chochote, ili aende na huyu bwana apate thawabu za malipo ya ule mtu ambaye kwamba atakwenda kuishika nafasi ile, kwa kuwa na yeye amejitolea na kushiriki katika jambo lile kwa mali yake na yale au vile vifaa vyake. Tukienda katika mlango unaokuja ni babu taawun ala albirri wattaqwa, mlango wa watu kusaidiana katika khairi, katika wema na uchamungu. Alaya ambazo ameziweka Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi ni zile ambazo tumezitangulia kuzisoma, taawanu ala albirri wattaqwa. Hapa akaongeza aya nyingine ambayo ni suratul Asri, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Mwenyezi Mungu hapa na zama za alasiri asema kwamba mwanadamu yuko katika khasara isipokuwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuamini na kufanya wema, watawasau na kuhusiana mambo ya haki na kuhusiana na subra. Bila shaka haya katika mlango wa watu kusaidiana katika wema na uchamungu. Hadithu al-awwal katika mlango huu ni hadithi ya Abi Abdurrahman Zaid bin Khalid asema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man jahaza ghaziyan fi sabilillahi faqad ghaza wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza. Mwenye kutoka kuandaa au mwenye kuandaa jeshi liende kupigana na kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu na yeye atapata thawabu na atapata wema kama ambavyo yeye ndio aliyeshiriki. Waman khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza, na vile vile yote ambayo kwamba atamsimamia yule mtu aliyotoka jihadi akawasimamia familia yake hapo nyumbani akawaacha katika hali nzuri, mtu ili aende kule, aende katika fi sabilillah akiwa na utulivu na amani, familia yake iko vizuri, vile vile huyo atapata thawabu sawa sawa na yule mtu ambaye kwamba amekwenda katika vita. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma bwana mmoja katika kabila la Bani Lahyan min Hudhail, akawaambia kwamba liyamba'ith minkum min kulli rajulaini ahaduhuma wal ajru bainahuma, watumilizane au watumiane baina ya watu wawili, waagane kwamba mmoja atoke, kisha wote kati hawa wawili watapata thawabu. Wal ajru bainahuma, watagawanyiana thawabu katika lile jambo kwamba wote wameshiriki kujitolea, mmoja aende mwingine abakie, lakini thawabu utapata vile vile sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi nyingine iliyopokewa na Ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqiya rakban birrawha faqala man alqawm qala almuslimuna qala man anta qala ya Rasulullah farafa'at ilayhi imra'a sabiyan faqalat alihadha hajjun qala na'am walaki ajr. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na watu akawauliza hawa ni watu gani? Akaambiwa kwamba hawa ni Waislamu. Wale watu wakamuuliza pia yeye Mtume, kwani wewe ni nani? Kwa nini umetuuliza hivyo? Wakawaambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Basi kuna mwanamke hapo alikuwa amebeba mtoto, akataka kujua hukumu ya hija ya yule mtoto ambaye ni mdogo. Akamwambia, je, huyu pia anawajibika kwenda haji? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba naam, huyu anaweza, inaswihi hija yake na thawabu zake utazipata wewe mama yake. Hii hadithi inatufahamisha ya kwamba jambo lolote la khairi ukilifanya au ukichangia mtu kufanya kwa niaba, na wewe pia utapata thawabu kama zile. Hadithi nyingine katika mlango huu ni hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alkhazinu almuslimu alaminu alladhi yunfidhu ma umira bihi fayu'tihi kamilan muwaffaran tayibatan bihi nafsuhu fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu ahadu almutasaddiqain. Asema mweka hazina Muislamu ni yule ambaye kwamba ni mwaminifu na anatekeleza wajibu wake na kufanya vile alivyoamrishwa kufanya, tena bila ya kupunguza wala ya bila ya kupunguza katika haki ya yule mtu ambaye kwamba ameambiwa ampe katika hazina ile ya Waislamu, kisha ampe tayyibatan bihi nafsuhu, na roho yake ikiwa ni mzuri ni safi. Asema huyu kwa kitendo hichi basi yeye anahesabiwa kama vile alivyofanya ni mmoja kati ya watu waliotoa sadaka, yani atapata thawabu za kutoa sadaka kwa kuwa yeye tu ameifanya ile kazi kwa uaminifu na kwa roho mzuri na kuifanya bila ya kupunguza na kupunja haki wala kumpunguzia yule ambaye kwamba ameamrishwa kumpatia haki ile. Tukisonga katika mlango wa pili katika kitabu hichi cha Riyadhus Salihin, babu nasiha, asema al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi, badaa biayatin innamal mu'minuna ikhwa. Asema amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Waislamu ni ndugu. Na asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika akielezea habari ya Nuh, wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, wa fi ayatin ukhra wa ana lakum nasihun amin. Hawa manabii ilikuwa wakiwapa nasaha watu wao, akiwaambia kwamba sisi tumekuja tunawatakia khair na tunawapa nasaha. Alhadith alawwal, katika hadithi ya kwanza kwenye mlango huu, hadithi ya Abi Ruqayya Tamim bin Aus ad-Dari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dini ni watu kupeana nasaha. Waliuliza masahaba, je, nasaha hiyo tunaipeana kwa kina nani au kwa ajili ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia lillahi, nasaha ni kwa Mwenyezi Mungu na ni kitabu chake, wali rasulihi wali aimmatil muslimina wa ammatihim, na kwa viongozi wa Uislamu na wale watu ambao kwamba wengine ni wa kawaida. Hadithi hii inatupa faida kwamba Muislamu atakiwa awe ni mwenye kutoa nasaha au kupeana nasaha, na maana lillahi ni kwamba uwe utakuwa ni mwenye kutekeleza yale ambayo kwamba unatakiwa wajibu wako juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini na kumpokesha katika ibada na kuwajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumbaji na ndiye mudabbirul kaun, kila jambo liko chini ya uwezo wake na utukufu wake na nguvu zake. Kadhalika likitabihi ni kukishika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhifadhi na kukisoma na kukitekelezea yale yaliyomo ndani yake. Wali rasulihi, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumfuata katika yale yaliyotumilizwa na Mola wake, kadhalika kufuata mwenendo wake, kadhalika ni kusimamisha zile haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam na viongozi wa Waislamu kuwatii na kuwasikiliza katika jukumu waliopewa kama viongozi, na vile vile kuwaombea dua katika kazi zao, wa ammatil muslimina, na watu wa kawaida ambao ni sisi kwa sisi kuongozana na kupeana nasaha. Hadithi inayofuatia kwenye mlango huu ni hadithi ya Jarir ibn Abdullah asema, nimempa Mtume sallallahu alayhi wasallam bai'a juu ya kusimamisha swala na kutoa zaka na kunasihi kila Muislamu, yani nitakuwa ni mwenye kumnasihi kila Muislamu katika jambo zuri. Hii ni katika mambo ambayo mimi nimemkubali Mtume na kumpa bai'a katika Uislamu kwa ajili ya vitu kama hivi, kusimamisha swala na kutoa zaka, kadhalika kutoa nasaha kwa kila Muislamu. Hadithi inayofuatia katika mlango huu ni hadithi ya Anas radhiallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hatuamini mmoja wenu mpaka awe atampendelea naye Muislamu mwenzake analipendelea nafsi yake. Na katika mlango wa nasaha, unapompa mwenzako nasaha juu ya jambo zuri, basi hii ni moja katika wewe kumpendelea yeye khairi alifanya, na vile vile ukimpa nasaha katika jambo baya na kumkataza na jambo baya, hili vile vile ni katika kumpendia khairi Muislamu mwenzako, ili na yeye asiwe ni mwenye kuangamia na kuingia katika mapotevu kama yale. Mlango unaofuatia ni babu al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari, mlango wa watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawe katika nyinyi, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, upatikane katika nyinyi watu ambao kwamba Wanalingania katika khairi na kuamrisha mema na vile vile kukataza mabaya, na hao ndio waliofaulu. Mwenyezi Mungu vile vile asema tena, mumekuwa umma bora, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mumekuwa umma bora mliochaguliwa katika watu kwa sababu ya kazi muhimu hii na kazi tukufu ya manabii. Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya, na mnakataza mabaya. Na vile vile akawasifu waumini, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Katika sifa nzuri za waumini kwamba baadhi yao ni vipenzi na kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika suratu Al-Maida kwamba wamelaniwa wale wamelaniwa watu katika Banu Israil kwa sababu walikuwa hawaamrishani mema na hawakatazani mabaya, na mmoja wao anapofanya maovu basi walikuwa wanaangaliana, kwa sababu jambo kama hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza kwa sababu tu kuacha kufanya hili jambo la kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Kadhalika aya nyingine ambayo kwamba inahimiza watu juu ya jambo hilo ni kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, qulil haqqu min rabbikum, na sema haki na waelezee watu haki kutoka kwa Mola wako, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, yule ambaye kwamba atataka basi aamini na yule ambaye kwamba atataka vile vile na kanushe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya nyingine, fasda' bima tu'maru wa'rid 'anil mushrikin, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, eneza na usambaze yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ruhusa na amri nayo ili uwaelekeze nao watu. Hadithi ya kwanza katika mlango huu ni hadithi ya Abi Sa'id asema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi, mwenye kuona munkar kati yenu nyinyi basi awe atakuwa ni mwenye kuondosha. Fa in lam yastati fa bilisanihi, auondoshe kwa mkono wake. Ikiwa jambo hili kwake litakuwa uzito, basi najaribu kutumia ulimi wake azungumze jambo hili ili watu waweze kukanyika. Fa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman, na ikiwa pia la kuzungumza litamshinda basi nachukie jambo kama lile, na hiyo ni hali au ni martaba ya mwisho ya imani katika udhaifu juu ya kuondosha shari na kukataza munkar. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza katika hadithi ya kwamba Muislamu lau ataona munkar basi ajitahidi kwa hali yoyote awe atakuwa ni mwenye kuziwia. Akatuelezea mambo matatu haya au hizi njia tatu Muislamu ambazo anatakiwa awe ni mwenye kusimama katika kuondosha munkar, na Muislamu ajaribu kujitahidi kadri ya uwezo wake ya kuondosha munkar kama huu. Hadithi inayofuatia ni hadithi ya Ibn Mas'ud anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummati hawariyun, asema hakuna nabii yoyote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumiliza kabla yangu mimi kwa ummati wake isipokuwa nabii huu alikuwa na hawariyun, ambao kwamba ni wanafunzi au mfano wa masahaba ambao walikuwa wanamzunguka nabii kama huu. Yaakhudhuna bisunnatihi wa yaqtaduna biamrihi thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun. Asema watu hawa Mwenyezi Mungu amewajalia wanachukua sunna na mienendo na mafunzo ya huyo nabii wao na wanaifanyia kazi. Lakini asema Mtume kwamba baada hapo kutakuja watu ambao kwamba watakuwa wakisema wasioyafanya na watafanya yale ambao kwamba wao hawaamrishi watu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuwapiga vita watu hawa kwa mkono wake basi huyu atakuwa na imani kamili, na mwenye kuwapiga vita kwa moyo wake vile vile huyu bado atakuwa na imani. Waman jahadahum bilisanihi, na mwenye kuwapiga vita kwa mlimi wake basi huyu atakuwa na mu'min. Walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardal, na zaidi ya hapo itakuwa Muislamu au mwanadamu hana tembe ya imani akiwa hataweza kupitia marhala kama hizi ya kuwapiga vita watu kama hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba kukitokea watu ambao kwamba wanaamrisha watu mambo mabaya, basi tunatakiwa tusimame na kuwakataza na kupambana nao kwa hali yoyote ambayo kwamba twaweza. Hadithi inayofuatia ni hadithi ya Abil Walid Ubada bin Samit asema tulimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam bai'a juu ya kumsikiliza na kumtii katika uzito na wepesi, na vile vile tukiwa na nishati na tukiwa na uchovu. Wa ala atharati alaina wa ala an la nunazia al-amra ahlahu illa an taraw kufran bawahan indakum min Allah ta'ala fihi burhanu ala an naqula bilhaqqi inama kunna la nakhafu fi llahi lawmata laim. Asema kwamba tulichukua bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kumtii na kumsikia na kupambana na mambo ambayo kwamba hayafungamani na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na vile wa alla nunazia al-amra ahlahu, wala tusimvue mtu katika madaraka yake isipokuwa tuone kwamba ukafiri wa waziwazi ambao kwamba ukafiri huu una dalili na hoja, basi hapo hatutaweza kumwacha mtu tena katika madaraka yake ikiwa ameweza kugeuka mipaka kama hiyo. Na anasema kwamba wa alla naqula bilhaqi wa ala an naqula, na tuwe ni wenye kusema haki popote pale tutakapokuwa, wala tusiogope lawama za mtu yoyote mbele ya kusema haki wala kuitetea. Hadithi nyingine katika mlango huu ni hadithi ya Nu'man bin Bashir kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii Mtume aelezea mfano wa watu waliosimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu na wale ambao kwamba wameingia ndani yake wakapita mipaka ile, ni mfano wa watu ambao kwamba walikuwa wanasafiri katika jahazi moja, wengine wako juu, wengine wako chini. Wale walioko chini wakafikiria kwamba sisi kwa nini tukitaka maji mpaka tupande juu, kwa nini tusitoboe hapa chini na tutakuwa tunapata maji kiurahisi na wala hatuwasumbui watu walioko juu. Sasa sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau watu hawa wa juu watawaacha wa chini watoboe wafanye vile wanavyotaka, basi wataangamia wao wa chini na vile vile wa juu wataangamia. Na wale na lau watawaziwia basi wataokoka wale wa chini na vile vile wa juu wataokoka. Sasa hadithi hii inatupa mafunzo ya kwamba tukiona jambo lolote ambalo kwamba si zuri linafanyika katika jamii, kwa hivyo ni muhimu watu washikane mikono na kukatazana, kwa sababu jambo lile maafa yake likija litakuja kuenea watu wote, si wale wanaofanya au wale pia ambao kwamba hawafanyi. Adhabu Mwenyezi Mungu ikija taumu as-saliha wat-talih, inawachanganya wote, wale wema na wale wabaya vile vile, wale wabaya na wale wema kadhalika ambao hawahusiki katika ubaya kama ule. Hadithi inayofuatia ni hadithi ya Ummul Mu'minina Ummu Salama Hind bint Abi Umayya. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innahu yusta'malu alaykum umaraa fata'rifuna wa tunkiruna faman kariha faqad bari wa man ankara faqad salima walakin man radiya wa taba'a qalu ya rasul Allah ala nuqatiluhum qala la ma aqamu salata. Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza miongoni mwa alama za kiyama kutakuja viongozi ambao kwamba mutaekewa viongozi hawa mutawajua, fataarifuna wa tunkirun, hawa viongozi nyinyi mtawatambua lakini mtawachukia kwa zile mienendo yao na mambo wanayoyafanya. Asema Mtume sallallahu alaihi faqad kari faman kariha faqad bari, mwenye kuchukia ile mambo yao basi huyu ametoka katika dhima, kwa maana yeye ashajitoa katika yale anayoyafanya. Waman ankara faqad salim, yule ambaye kwamba ataweza basi kuyakataza yale, huyu ndiye amesalimika zaidi. Asema lakini hatari iko kwa yule ambaye kwamba atayaridhia yale yanayofanywa na viongozi hawa ambao kwamba ni wabaya. Masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, tuwapige vita watu kama hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la ma aqamu fikum salata, maadamu ikiwa bado hawajawakataza kusimamisha dini yenu, mfano wa swala na funga na mengineyo, basi msiwatokee viongozi kama hawa kuwapiga vita. Hadithi inayofuatia hadithi ya Ummul Mu'minin kadhalika Ummul Hakam Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam asema dakhala alayha fazi'an yaqulu la ilaha illa Allah wailul lil arab bi sharrin qad iqtarab. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mke wake Juwairia Zainab binti Jahsh kwamba Mtume aliingia huku akileta tahlil la ilaha illa Allah, asema ole wao Waarabu kwa shari ambayo kwamba imewakurubia. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam futiha alyawma min radmi liyajuja wa majuja, imefunguliwa katika pango walioekewa hawa viumbe hatari ya Yajuj na Majuj. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga mfano asema mithla hadhihi Akaweka mfano vidole vyake viwili, al-ibham walladhi yalihi, ambao kwamba ni kidole hichi cha asababa, akafanya hivi, yani kimefunguliwa mfano wa hii sehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamuuliza Mtume, anuhliku au anahliku wa fina as-salihun, hivi huweza wakatoka hao watu wakatuangamiza sisi na bado kati yetu sisi kuna watu wema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, idha kathura al-khabath, hilo linawezekana wakati ule uchafu utakapoenea katika miji na ulimwengu huu. Hadithi hii inatupa faida kwamba watu, ikiwa kutakuwa kuna machafu yafanyika, basi watu wajaribu kukatazana, kwa sababu kunaogopewa kutokea hawa viumbe ambao kwamba ni hatari, wakawatokea watu kwa sababu ya hayo mambo machafu wanayoyafanya bila ya kujali kwamba kunao watu wema kati yao. Watu hawa wakaangamizwa kupitia Yajuj na Majuj. Hadithi inayofuatia ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ole wenu au tahadharini na kukaa katika njia na mabarabara wanaopita watu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ma lana min majalisina bud, hatuna budi sisi kukaa katika sehemu za maskani, tunazungumza, tunapumbaa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idha abaitum illa almajlisa fa'atu at-tariqa haqqahu, ikiwa basi haitowezekana mpaka mukae, basi hiyo njia au hizo maskani zipeni haki yake. Masahaba wakaulizwa, na ni zipi hizo haki za hizo njia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ghadhul basar, kufumba macho, usiangalie kile kinachopita ambao mengine hayafai kuangaliwa ya haramu. Wa kaful adha, vile vile kuondosha mambo yanayowaudhi watu kama uchafu au mawe au vitu ambavyo kama vimefunga njia vinaudhi watu, na vile vile kupokea salamu, ukisalimiwa watu watakuwa ni wenye kuirudisha, sio kubagua wengine. Unapokea salamu zao na wengine salamu zao mnaziacha. Wal amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, vile vile vikao kama hivyo muwe mko tayari kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Kukitokea munkar, msiwe mtakuwa ni wenye kunyamaza na kutengeza na kufanisha baraza katika mikao kama hiyo. Hadithi inayofuatia hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Ibn Abbas, Mtume aliona pete ya dhahabu kwenye mkono wa bwana mmoja, fanazaahu fatarah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamvua na kuirusha. Waqala, akasema Mtume, ya'mudu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadihi, hivi mmoja wenu anachukua pande la moto analifunga au analiweka katika mkono wake. Faqila lirajuli ba'dama dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khudh khatamaka wantafi biqala wallahi la akhudhuhu abadan waqad tarahu Rasulullah. Mtume aliona kwamba hili jambo si sawa na halistahiki kwa mtu kufanya vile, akaondosha au jambo hili akalikataza kwa mkono wake na akalikemea. Masahaba walimwambia ule bwana baada ya hapo kwamba kwa nini wewe usichukue basi ukanufaika nayo kama labda imekatazwa kuvaa? Akasema kwamba siwezi kuchukua kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitupa. Na hii ni kuonesha pupa ya masahaba juu ya kupenda kusikiliza maamrisho na kufuata maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuatia katika kitabu hichi na mlango huu ni hadithi ya Abi Sa'id Al-Hasan Al-Basri anna Aidha ibn Amr dakhala ala Ubayd ibn Ziyad faqala ay bunayya inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna sharra ar-ri'a'i al-hutama fa iyyakum an takunu minhum faqala lahu ijlis fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammadin faqala wa hal kanat lahum nukhalatun innama kanat an-nukhalatu ba'dahum wa fi ghayrihim. Hadithi hii inatufundisha kwamba huyu bwana asema aliingia mmoja katika watu Ubaid ibn Ziyad, akamwambia yule mtoto wake kwamba mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sharra ri'ai al-hutama, hakika wale viongozi wabaya kabisa ni wale ambao kwamba ni wakali, ambao kwamba hawajali raia zao na kufanya mambo bila ya kuzingatia maslahi ya raia zao. Huyu bwana akamwambia basi tahadhari na wewe usiwe ukawa ni miongoni mwao. Kisha akamwambia kaa chini.
Fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni katika wale watu waliobakia mwisho. Nukhala ni kile kitu cha mwisho ambao kwamba labda kimetolewa tolewa kikabakia. Akamwambia wewe ni katika wale watu wa mwisho ambao kwamba miongoni mwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wamebakia. Huyu bwana akamwambia, je, wahal kanat lahum nukhalatun inma kanat nukhalatu ba'dahum wa fi ghairihim, je, hivi kwa masahaba Mtume kuna watu ambao kwamba wamebakia mwisho mwisho ambao kwamba hawana maana? Akamwambia kwamba isipokuwa watu hawa wako watakuja au baada yao, innukhalatu ba'dahum wa fi ghairihim, watakuja baada ya kuondoka masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo hili litapatikana kwa watu wengine, lakini sio kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana katika hadithi hii anatufahamisha hatari ya mtu kuwa kiongozi, kisha vile vile akawa ni mkali, na vile vile akampa nasaha kwamba yeye asiwe ni miongoni mwa watu kama hawa katika mlango wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hadithi inayofuatia hadithi ya Hudhaifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na hapa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la ta'murunna bil ma'rufi, mutaamrishana mema na mutakatazana mabaya, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurubia kuwaletea adhabu ambayo kwamba adhabu hiyo haikutangulia kwa waliokuwa kabla yenu, kisha mumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iondoshe adhabu hiyo na dua zenu zisikubaliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha kwamba watu kufanya mambo mabaya na machafu na kutokuwa hakuna wenye kukataza mambo kama hayo ni hatari, Mwenyezi Mungu kuleta adhabu kupitia mambo kama hayo. Hadithi inayofuatia hadithi ya Said asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalul jihadi kalimatu adlin inda sultanin jair, jihadi bora, jihadi mzuri ni pale mtu atakafanya ulinganizi na kusema haki na kukataza munkari mbele ya sultan, kiongozi ambao kwamba ni dhalimu ambaye yuwadhulumu raia na kuwanyanyasa Waislamu. Basi huyu mwenye ambaye ataweza kusimama na kuzungumza haki na kuwatetea Waislamu, basi hili ndilo neno la uadilifu ambao kwamba mtu huyo atakuwa amelifanya na kulizungumza. Hadithi ambayo inafuatia hadithi ya Abdullah Tariq bin Shihab asema bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayul jihadi afdal, jihadi gani ambayo kwamba ni bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kalimatu haqqin inda sultanin jair. Hadithi hii inatilia nguvu hadithi iliyotangulia. Jihadi bora ni ile mtu kuzungumza neno la haki kwa kiongozi ambaye kwamba ni dhalimu, ili kuwaokoa Waislamu na kutetea haki za wale wanyonge. Hadithi inayofuatia hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea habari za Banu Israil waliotajwa katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, walilaniwa wale waliokanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika watu wa Banu Israil kwa ulimi wa Nabii Daud alayhi salam na Isa, na kosa lao au jambo sababu ya kufanya wao kulaniwa ni kwa kuwa walikuwa wao walikuwa na muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuvuka mipaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani munkari wowote ambao kwamba mtu anafanya. Labisa ma kanu yafaluna, basi ni jambo au ni uovu ulioje ambao kwamba walikuwa wanafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba udhaifu ulioingia kwa Banu Israil kwanza ni kwa sababu wao walikuwa mtu akikutana na mwenzake akimuona anafanya jambo ambalo si la sawa atamkataza siku ya kwanza, lakini siku ya pili akikutana naye akamwona kwa vile vile, basi hamkatazi. Fala yamna'u dhalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'idahu, basi jambo lile linakuwa ni kawaida kwake, anakuwa ni rafiki yake, anakaa naye, anakula naye na anapiga naye story. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dharaba qulubahum ba'dihim bi ba'd, Mwenyezi Mungu akawatia vita na chuki baina yao, kati yao kwa wao, wakawa wanachukiana na kupigana mpaka ikawashukia na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya haya mambo ambayo walikuwa wanayafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, na nyinyi hamtoacha kuamrishana mema au kukatazana mabaya au kumshika mkono ya mtu ambaye kwamba ni dhalimu.
Au la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'd, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatilia vita baina yenu nyinyi kwa baadhi yenu nyinyi kwa baadhi. Thumma la yal'anannakum kama la'anahum, kisha vile vile Mwenyezi Mungu atawalani kama vile alivyowalani Banu Israil. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine asema, lamma waqad Banu Israila fil maasi nahatuhum ulamauhum falam yantahu fajalasuhum fi majalisihim. Asema Banu Israila walipoanza kufanya maasi, wale wanachuoni wao waliwakataza, lakini hawakukataza. Fajalasuhum, mwisho hawa watu wenye elimu kwao wakakaa na wao, waakalu washarabuhum, wakawa wanakula na wao wanakunywa na wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu wote pamoja na akawalani kwa kupitia ulimi wa Nabii Isa na Nabii Adam na Nabii Daud alayhim assalam, kwa sababu yale matendo ambayo kwamba alikuwa anafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa ametegemea kakaa, akaapa akasema, walladhi nafsi biyadi hatta ta'tiruhum ala alhaqi atra, mpaka muwashike mkono hao madhalimu wakati itatokea mambo kama hayo, ili waweze kusimama na kuacha dhulma zao na wawe ni wenye kusimama na haki. Hadithi ya mwisho katika mlango huu wa kuamrisha mema na kukatazana mabaya ni hadithi ya Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, ayuha nnas innakum lataqrauna hadhihi al-aya, enyi watu, hakika yenu nyinyi mnaisoma aya hii ya Mwenyezi Mungu iliyo katika suratul Maida. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, enyi mlioamini jilazimisheni, alaikum anfusakum, jilazimisheni na nafsi zenu, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, basi hawadhuru nyinyi kitu chochote mtu ambaye kwamba atapotea ikiwa nyinyi, la yadhurukum man dhalla, hatawadhuru mtu aliyopotea nyinyi ikiwa mtaongoka. Asema Abu Bakar, wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna an-nasa idha ra'u adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabin minhu. Asema Abu Bakar kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika watu lau wataona dhalimu anafanya dhulma zake na wasimshike mkono na kumkataza, au shaka an yaummahu Allahu, basi itakurubia au huenda Mwenyezi Mungu akawachanganya wote kwa adhabu kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba wanafanya dhulma na wale ambao kwamba wanaangalia na hawakatazi dhulma kama zile na kumkataza yule mwenye kudhulumu. Kwa hivyo hadithi hizi zinatufahamisha namna gani tutakuwa ni wenye kushikana mikono katika kuamrishana mema na vile vile na kukatazana mabaya, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu na atuepushe na maangamivu na tusiingie katika yale ambayo kwamba waliingia ndani yake Banu Israil na umma waliotangulia, kwa sababu ya kuacha kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni miongoni mwa wenye kufanyia kazi maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.